Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya kila siku Jumapili vya Leo Katika Madhabahu. Mungu akutunze sana na Mungu akubariki sana. Tunashukuru Mungu kwa neema ya Mungu ambayo inaendelea kutuwezesha kila inapoitwa leo. Na nikukaribishe sana ikiwa wewe ni mtazamaji mpya na ni kwa mara yako ya kwanza kushiriki kufuatilia vipindi vyetu, nikukaribishe sana. Vipindi vyetu vipo vingi sana. Tembelea YouTube channel yetu, utakuta mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Leo tuko sehemu ni ya tatu katika somo la matokeo ya mafanikio. Matokeo ya mafanikio. Kuna vipindi viwili ambavyo tayari vimekwisha kutangulia. Basi nikamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, lakini pia nikaombe kwa ajili ya neno la Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana. Wewe ni mwenye mamlaka na Mungu wako uliowakusudia kuwafikia. Nami Mungu naomba wale ambao umewakusudia kuwafikia kwa ujumbe huu, ninaomba Mungu wasaidie kwa Roho Mtakatifu uelewa, lakini pia kufanyia kazi hichi ambacho Mungu unasema nao kwa njia ya Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tunaendelea na kipindi chetu kwa siku hii ya leo, ikiwa ni sehemu yetu ya tatu ya somo ambalo tunaendelea nalo la matokeo ya mafanikio. Karibu kusikiliza vipindi vilivyopita ili uendelee kupata muunganiko mzuri wa mfululizo wa somo hili, matokeo ya mafanikio. Leo tutaenda kuangalia dondoo ya tatu. Tutaisoma kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ni ile ya 4. Tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Lakini dondoo hii ya tatu, andika: mafanikio huinua husuda. Mafanikio huinua husuda. Mafanikio, moja kati ya kitu ambacho kinasababishwa, yani the cause, yani mafanikio yanasababisha ile roho ya husuda, ile husuda inainuka ndani, roho ya husuda. Husuda. Sasa ukifuatilia kamusi ya Kiswahili niliandika sehemu maana yake. Husda tafsiri yake ni tabia ya kuona wivu, tabia ya kuonea wivu mtu kutokana na mafanikio yake, chuki dhidi ya mtu pamoja na mali yake. Yaani mafanikio huwa yanainua huo wivu, husuda. Na Biblia imetufundisha sana kuhusiana na husuda, choyo. Mafanikio yanainua husuda. Kwa hiyo tuone sasa kupitia neno la Mungu hii dondoo ya tatu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa ni mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Sasa nimekusomea hii habari ya Kaini na Habili. Nimekwambia dondoo ya kwanza ni matokeo ya mafanikio huwa yanasababisha, huwa yanainua husda. Na husda ni mbaya sana, mbaya sana. Ni wivu wa kwa nini fulani amefanikiwa. Sasa tusipokuwa makini, tusipojiandaa, na Na mazingira haya ya mafanikio, sababu mafanikio lazima yatainua watu, wataona wivu. Wataona wivu kwa sababu ya kile ulicho nacho. Wataona wivu kwa sababu ya kile ulichokipata. Wataona wivu watu lazima, yani waambie watu kwamba nimepata mume, anataka kunioa, anataka kuleta posa. Yani uwe na uhakika hayo yatainua chuki ndani ya wale wanaokuzunguka. Na ni mara chache sana. Yani katika watu 10 ukakuta watu asilimia, let's say nusu ya hao watu 10 umewaeleza habari ya mafanikio yako au hatua inayokuja, wakafurahia kutoka ndani. Yani ni mara chache sana, ni watu wachache sana. Kuna mtu mmoja alishawahi kuandika status yake moja, nikaona akaniambia ni wazazi wako peke yake ambao watafurahia kutoka ndani mafanikio yako. Aliandika hivyo, yani kwa uchungu kabisa, akasema watu ambao watafurahia mafanikio yako ni wazazi wako peke yake. Yani wazazi wako ndio, yani mama yako, baba yako ndiye anaweza akafurahia mafanikio yako. Kwa hiyo sasa mafanikio yoyote yanapokuja huwa yanaibua chuki. Yanaibua chuki ndani ya mioyo ya watu. Mtu hujamfanyia kitu chochote, hujamfanyia ubaya wowote, lakini kwa sababu tu wewe umepata, kwa sababu tu ya wewe umefanikiwa, kwa hiyo ndani yake kunaota chuki. Na hiyo chuki ni hatari sana, mtu wa Mungu. Usipokuwa makini, wewe na uhakika kabisa una uwezekano mkubwa wa kuchimbiwa shimo ukiwa hai. Na si kana kwamba umewafanyia kosa ubaya, na wala sio kana kwamba umeringa na yale mafanikio ulionayo, lakini tu ni kwa sababu tu umepata, kwa sababu tu umefanikiwa, basi chuki inaongezeka ndani. Yaani kwa nini upate? Yaani kwa nini upate? Na wewe ambaye unakuwa unatawaliwa na hizo roho, yaani hiyo ni shetani. Yaani kabisa ni shetani. Yaani ifike mahali uombee moyo wako. Hata mimi nimeuombea moyo wangu kwamba Mungu nisaidie. Hata Yesu mwenyewe ametufundisha. Kusoma Biblia anatufundisha kabisa. Yaani omba sana. Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo. Inawezekana kabisa ni mtoto mwenzako amefanikiwa. Inawezekana kuwa ni mdogo wako au ni kaka yako au ni rafiki yako amefanikiwa. Uombee moyo wako, ukubali kwamba mdogo wangu ana fedha kuliko mimi, amefanikiwa kuliko mimi. Au mtoto wa jirani yako, au ni mtoto wa baba mkubwa wako, mtoto wa baba mdogo wako, ni shangazi yako, amefanikiwa. Omba Mungu akusaidie ule moyo wa kukubali kwamba kweli amefanikiwa. Sasa ukisoma Biblia hapa unaona Kaini na Habili ni ndugu kabisa. Yaani hawa, huu mfano nimeuchukua, yani unaonyesha ni ndugu kabisa, yani damu hii moja, baba na mama. Tena watoto wa kuzaliwa tumbo moja la watu wa kwanza kabisa kuishi duniani, Adamu na Hawa. Lakini wameuana. Kaini kamuua mdogo wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Habili alipata kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo inawezekana kabisa, wakati mwingine nishai kufundisha sana hapa nikasema wakati mwingine Mungu anaangalia. Yaani akikuletea haya mafanikio, yani kwa kiwango hiki, ndugu zako watakumaliza. Yani wala isifike, sio uende hata mbali. Yani sio hata marafiki, sio hata majirani, huko ni mbali sana. Sio marafiki, sio majirani, yani huko ni mbali sana. Ndugu zako tu. Yani ndugu zako. Huyu Kaini na Habili watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Na kilichotokea ni nini? Ni Mungu tu kukubali ile sadaka ya yule Habili na kuikataa ile sadaka. Na Mungu akamuonya, akamfundisha. Unaona Biblia hapa nimekusomea, na Mungu anamwambiaje Kaini kwamba kwa nini una ghadhabu? Yaani si kitu, yani kwa nini una ghadhabu? Yaani ni somo ambalo Mungu alitamani amfundishe Kaini kwamba kwa nini una ghadhabu? Kwani ukitenda vema hutapata kibali? Hutapata kibali. Maana yake anamwambia Kaini, na wewe mara nyingine jifunze kwa mwenzako kwamba kufanya vizuri. Lakini Kaini, yani chuki iliyokuwa kwa Kaini ilikuwa ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Na kuna watu wa hivyo sasa hivi. Yani chuki ya Kaini ilikuwa ni mbaya sana. Hem, niambie wewe mtu umekuwa tayari na ghadhabu na huyu ni ndugu yako, yani umekuwa, yani kwa nini yeye sadaka yake ikubaliwe ya kwangu isikubaliwe? Ndio sababu ya kwenda kumuua ndugu yake, ya kwenda kummaliza ndugu yake. Na Mungu akamwambia kabisa, mbona una ghadhabu? Mbona una ghadhabu? Ukifanya vizuri sio utapata kibali. Mwenzako si amefanya vizuri amepata kibali, kwa nini usiende kujifunza? Yaani ukiona mwenzako amefanikiwa, kwa nini wewe uumie? Yaani kwa nini uumie?
Fahamu kabisa, yani ukishaona unaumia, yani ni hatari, kuna tayari roho ya shetani imekuingia. Kwa nini usiende kujifunza kwake? Kama vile ambavyo Mungu anamwambia Kaini, ukifanya vizuri utafanya kipi? Kwa nini usiende kumuuliza sasa, bwana mdogo wangu wewe imekuwaje sadaka yako imekuwa? Angekwambia bwana, mimi vile vitu vizuri vizuri vilivyo naona ndo nimeona nimletee Mungu. Ndio maana hamna kingine nilichokifanya, ni hicho tu. Lakini Kaini alighadhibika sana. Yaani hata mawazo ya Mungu hakuyasikiliza, akamwambia twende uwandani. Alipoenda uwandani akamwangukia ndugu yake, akamuua. Mwangukia ndugu yake kabisa akamuua. Nini? Ni mafanikio. Kwa hiyo kitu ambacho kimechangia Habili kuuliwa ni mafanikio aliyopata kwenye sadaka yake. Kwa hiyo mafanikio wakati mwingine usipojiandaa nayo, somo hili ni zuri sana na linawaandaa watu. Kuna watu Mungu anawaandaa kufanikiwa. Yaani ukishaona umefikiwa na masomo kama haya, wewe unajifunza alama za nyakati za Roho Mtakatifu. Anakufundisha masomo kama haya, anakufikia ujumbe kama huu. Uone uhakika kama kuna hatua anayokuletea. Lakini hiyo hatua anayokuletea uwe nayo makini, kwa sababu kule kufanikiwa kutainua vita. Hiyo vita umejiandaa nayo, hiyo vita umejiandaa kukabiliana nayo. Habili alitoa sadaka yake tu kwa Mungu wake, ikawa sababu ya yeye kuuliwa na ndugu yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mafanikio mahali popote yanapotokea, yani usijisahau. Yani usijisahau ukaona kwamba ukimwambia bosi wako nimefikia, nimepata kitu fulani, ukamwambia mfanyakazi mwenzako ninafanikiwa, ninaweza nikapata safari ya kwenda nje kwa ajili ya issue fulani. Yani usifikiri sana kwamba watafurahia. Hata ukisoma Biblia wakati wale ndugu zake na Yusufu, waliona Yusufu aliwaambia ndoto kwamba naona kuna namna ambavyo Mungu ataniinua, nitakuwa mkubwa, nimeota ndoto hii hapa. Wale maana sisi wale ndugu zake wakasema, maana sisi tutakuwa mtumwa wa Yusufu bwana. Wakawaza sasa siku moja, akasema tumuue ili waweze kuua. Ni ndugu yao wa damu. Sasa hawa ni ndugu wa damu. Unaona wanawaza vitu kwa namna hii. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika mafanikio unayoendea, hatuwezi, unajua kuna watu wengine hawawezi kufurahia furaha yao peke yao. Yaani apate mafanikio fulani alafu akae nayo ajifiche. Yaani uyatafute mafanikio kwa tabu, lakini pia furaha yako tena ujifiche nayo. Yaani kuna watu tunatofautiana haiba. Tunatofautiana haiba. Kuna wengine ambao wanaweza kabisa. Yaani kuna watu unaweza kushangaa tu, mtu ameshamaliza PhD yake bwana, hajaposti picha yoyote ile. Yaani kamaliza PhD yake kimya kimya. Hamjui, mnaweza kujua baadaye akwambia, bwana mimi nilimalizaga mwaka jana PhD yangu. Sasa kuna wengine ambao haiba zao ni tofauti. Yaani lazima mjue. Yaani lazima mjue. Yaani akimaliza tu ile, yani pale pale anapomaliza kwanza, yani ni moja kwa moja anarusha huko. Anasema hakika Bwana wewe ni Ebeneza, hapa nilipofika. Mwalimu wa master alisema sifiki mbali, hapa ni wapi? Kuna usemi unaenea sana. Yaani yeye kahangaika, kafika mahali hatua fulani, yaani na mafanikio yake pia ashangilie kwa ndani ndani, hawezi. Yaani tunatofautiana haiba, na wala usimhukumu mtu kwenye hilo eneo. Kila mtu kuna namna yake ambavyo amewekwa. Ila kuna wengine wanaweza, yani mafanikio kimya kimya, huwezi kusikia taratibu. Lakini kuna wengine hawawezi. Lakini kuna wengine hata kama ukijificha watajua, na wakijua utawaumiza. Choyo ile ile roho inatokea, ile tabia inakuja humu ndani, ule husda unakuja humu ndani. Na husda ni roho mbaya kweli kweli yani. Yani kwa nini wewe upate? Na kuna watu kweli wamekalia vitu huko huko kwenye maofisi huko. Yani wewe kupata kitu fulani hakumpunguzie chochote, lakini tu hataki upate. Hataki upate yani. Hataki upate au kwa nini apate? Na ye wala wewe humzuii yeye kufanikiwa. Lakini tu kabisa anasinya. Anasinya. Hiyo ni roho ya adui kabisa. Unatakiwa ujiombee. Kama una hiyo roho kabisa, na umfuate mchungaji kabisa. Mwambie mchungaji, bana, kwa kweli mimi yani moyo wangu bana, yani kwa kweli nikisikia wafanyakazi wenzangu wanaoa na kuolewa, yani mimi yani nasikia kuumia. Yani hiyo ni shida kabisa. Yani nenda kaombe msaada wa kiroho. Sio kawaida, sio kawaida. Huyu utakuja kuua watu. Utakuja kuua watu kama kina Kaini hapa. Kaua mdogo wake.
Kisa nini? Sadaka yake. Kina Yusufu ndugu zake walitaka kummaliza, wamuue kabisa, ni ndugu yao. Lakini ndio yeye baadaye alikuja kuwasaidia kule Misri kwa chakula, kipindi kile cha miaka ya njaa, miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mafanikio yana tabia ya kuinua vita, yani unavyoona hapo vita. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema yani Mungu angetakabali zile sadaka zote, huyu angekuwa salama, lakini kwa nini yeye apate huyu akose? Ni hatari sana. Na kuwa makini sana pale ambapo wewe unapata, hata kama ni kwenye biashara, kuwa makini sana. Unaona wewe unauza, unapata, kuwa makini sana na wale ambao hawauzi. Sio wale ambao hawauzi, lakini kuwa makini pia na wale ambao pia wanauza. Yaani kuna roho mbaya hapo inaweza ikainuka, yani mtu kabisa watu wanalogwa, yani mtu anakuloga kabisa unakufa. Nilisha kusikia jamaa mmoja ananiambia, jamaa mmoja alilogwa. Yaani alikutana tu na kitu kijani barabarani akakisogeza hivi, mguu kaanza kuoza. Yaani mguu na nini, unavimba, umevimba, umevimba, unavimba. Kwenda hospitali kupimwa, sijui unaambiwa una nini, mara nini, mara nini. Baadaye mguu unaanza kuoza, unaanza kuoza, unaanza kuoza, unaanza kuoza kabisa. Wakakata mguu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mafanikio wakati mwingine Mungu anaangalia tunaweza hiyo vita tutaiweza. Na Mungu akikuzuilia kitu usifike mahali ukaumia sana. Mungu, mbona mimi? Kwa nini mimi? Mungu anakuona, wewe nakupenda mwanangu. Ndio maana Mungu kuna sehemu kuna maneno Yesu aliyazungumza makubwa sana. Akasema hakuna ambaye atamuomba baba mkate ampe jiwe, au amombe samaki ampe nyoka. Unajua kwa sababu gani? Mungu anaangalia kabisa, yani wewe mwanangu huna kifua, huna uwezo wa kuhimili haya mafanikio, huna uwezo wa kumiliki huu utukufu. Utukufu unaweza kukumaliza wewe mwenyewe. Hayo mafanikio yanaweza kukumaliza wewe mwenyewe. Kama zile dondoo zilizopita mbili nilizosema, moyo ukainuka ukamsahau Mungu. Moyo ukainuka ukajisahau kabisa, ukajisahau kwamba ulikotoka, ukasahau aliotoka. Yaani kuna namna ambavyo mafanikio yakija yanaweza yakahusika kukumaliza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe na uhakika mtu wa Mungu kwamba mafanikio yanahitaji nidhamu. Nidhamu ya kiroho uwe nayo. Ndio hii inayofundisha hapa kwamba sasa mimi nimeachieve au nimeshafikia, kuna ndoto nilikuwa naitamani. Sasa hiyo ndoto nimeifikia. Sasa nimeifikia, nafahamu kabisa vita hivi na hivi vitainuka. Wewe unafikiriaje? Unajua Daudi alipofanikiwa kuondoa lile tatizo lililokuwa linawasumbua wana wa Israeli na kumuua Goliati, kilichotokea ni nini? Sauli alitafuta kumuua Daudi. Kwa nini? Yani jaribu kufikiria, mtu kaondoa tatizo, lakini baada ya kuliondoa lile tatizo, yani na yeye anatafuta kumalizwa. Yani kwa nini? Yani watu wamemshangilia tu, Daudi kaua hawa, Sauli kaua hawa, jamaa kaanza kuona wivu, akataka kummaliza Daudi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, somo hili linakuandaa mahali popote Mungu akikuinua, endelea kunyenyekea, endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kujifunika kwa damu ya Yesu, kwa sababu vita inaongezeka. Huwezi kuona kwa macho ya damu na nyama, huwezi kuona, lakini nataka nikwambie vita inainuka panapo mafanikio yoyote yale, yawe madogo yawe makubwa, vita huwa inainuka. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kuelewa. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa ajili ya somo hili, na ni ombi langu kwa Mungu kwamba mafanikio yako yasiwe sababu, yasigeuke kuwa kaburi lako. Mafanikio yako yasigeuke kuwa kaburi. Ndo lengo la somo hili, kwamba mafanikio ambayo Mungu anayaruhusu kwako yasigeuke kuwa tanzi au yasigeuke kuwa kaburi kwako. Endelea kujitunza katika damu ya Yesu, endelea kujitunza katika kuitii kweli, endelea kufanya bidii katika kumtafuta Mungu. Yaani the more Mungu anakuinua juu, yani ni ndivyo ambavyo unatakiwa uendelee kunyenyekea, kumwomba Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili zuri, na Mungu akubariki uendelee kulifanyia kazi. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananifuatilia kila siku Jumapili. Baba, naomba umsaidie katika yale ambayo Mungu amekwisha kumbarikia na yale ambayo utakwenda kumbarikia Mungu, Kamsaidie kuweza kusimama, kuendelea kunyenyekea, kuendelea kutafuta uso wako, kama vile ulivyomwonya Israeli ya kwamba utakapofika huko mbele, Mungu atakapokuwa amekupa chakula na kushiba, nyumba nzuri na kukaa, uchumi wako utakapokuwa umeimarika, Mungu kwamba asikusahau. Nami Mungu naomba kwa ajili ya huyu anayenisikiliza asijisahau. Mungu utakapokwenda kumuinua na kumpandisha viwango vya utukufu, Mungu asijisahau katika jina la Yesu, asijisahau. Kwa maana Mungu kujisahau huko kunaweza kusababisha kuwa ni kaburi wazi kwa ajili ya kwake mwenyewe. Katika jina lako Baba nimekuomba nikiamini, amen. Mungu akutunze mtu wa Mungu. Nikukaribishe sana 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 sana. Tuna harambee ambayo tunaendelea nayo, tulianza nayo mwezi uliopita na tunaendelea nayo mpaka mwezi ule wa 11. Tunaomba sadaka yako, tunaomba ushiriki na sisi katika maombi, lakini pia katika sadaka yako kuwezesha kununua vyombo vya Injili. Tunatamani kuendelea kufanya Injili ya mtaa kwa mtaa. Tunahitaji kuendelea kufanya Injili ya vijijini na maeneo ya hapa mjini ambayo unakuta bado Injili haijahubiriwa. Kwa hiyo nikuombe kabisa, panga kushiriki. Mwisho wa changizo hili ni mwezi wa 11. Nikuombe kabisa kwa sadaka yako kuna kitu kitafanyika. Na ukitoa sadaka yako, please itamkie neno kwamba hii ikawe ni sababu ya watu kuokolewa na kuja kwa Yesu. Kuna watu wanateseka kwenye dhambi, bado hawajaisikia injili ya kweli. Wewe unaingia kila siku kanisani unaisikia injili, una neema, lakini kuna wako watu ambao mpaka sasa hivi ninavyokuambia, eza ni mwaka wa 10, ni mwaka wa 5, ni mwaka wa ngapi, hawajawahi kuingia kanisani, hawajawahi kusikia habari za injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo husika kutumika pamoja na sisi katika jina la Yesu. Ubaki salama, uwe na wakati mwema. Amen.